Alfi wa Machakos, vipi bro?
Yes. Eh, ni huyo. Poa sana.
Nimeona hii yako nikaona ni dharura.
Hii yangu ni dharura Mwakideu aise.
Nikasema lazima nikupigie, wewe ni ndugu yangu na wewe ni mwanamume mwenzangu.
Fresh umefanya fiti Mwakideu.
Singetaka uwekelewe mimba na sio yako.
Eh, bana ndio nahofia.
Umesema miezi miwili tu mlikutana naye Jackie,
Eh, nilikutana na Jackie mtoto wa
mtoto wa Githurai 45. Wewe watoka Machakos, yeye yuko Githurai 45. Mlikutania wapi na Jackie?
tulipatana kupitia kwa mtandao wa Facebook.
Okay.
Eh, alafu nikaendelea kutuma text, mwishowe akajibu,
Ehe. Ehe.
ndio nikamuuliza kama tunaweza kuwa malovers.
Ukamuuliza kama mnaweza kuwa malovers. Ulimuuliza pale pale katika Facebook ama tayari mlikuwa mshahama Facebook, mko kwenye WhatsApp sasa?
Tulikuwa tumehama, lakini sana sana tulikuwa tuna chat kupitia kwa Facebook.
Oh, lakini alikuwa ashakupatia namba.
Alikuwa ashanipatia namba, lakini vile alijibu hivi haikuenda sana, ni kama pia yeye alikuwa anangojea nimwambie hivyo,
Okay. Okay.
akaitikia after a long time bila kureply. Eh,
Akaitikia mara hiyo hiyo.
akaitikia mara hiyo hiyo.
So ni kama yeye pia alikuwa amekumezea mate.
Eh, vile alijibu hiyo text ya after nimetuma sana, nikaa aliona inafaa.
Aliona kuna potential. Kwani Facebook yako kuna mapicha picha zako pale? Eh?
Eh, kuna mapicha picha.
Na yeye pia yake kuna mapicha picha.
Eh, ziko.
So mlikuwa mshaonana onana mkapendana tu.
Eh, kwa mapicha lakini so ndio mwisho tukapanga kumeet.
Okay. Ndio.
Sasa kupanga, tulikuwa tunapanga kumeet, tunajua anafanya kwa Wines and Spirit.
Oh, anafanya kazi kwa Wines and Spirits.
Eh, hapo Githurai 45.
Hatari. Ehe.
Lakini ameumbika.
Ameumbika.
Eh, so mimi nilikuwa tayari kumchukua yule mtoto.
Hebu nikuulize, kazi yake haswa pale katika Wines and Spirits ni kwamba yeye anauza?
Eh, yeye anauza.
Na nikuulize, anauzia watu wa kubeba pombe na kuenda, ama kuna mahali pia watu wanakaa wakikunywa hapo?
Eh, hiyo ya kununua wakienda, lakini si unajua kuna bwana ile kakiti moja hapo ukitaka kupiga papu uende.
Iko kakiti pale.
Eh, lakini ile ya kuuza wakienda.
Okay, I get you.
Eh, so ndio tukapanga kumeet.
Ehe. Ndio.
Unajua sasa tulikuwa tunapanga kumeet alafu anaahirisha juu ya alikuwa anasema hataki kuacha mtu kwa ile Wines and Spirit.
Oh, kwa hivyo anahairisha.
Eh, sasa siku moja
Okay. Na Wines and Spirits ni yake.
ameajiriwa sio yake.
Ameajiriwa. Very good.
Eh, siku moja tukapanga kumeet, lakini ikakuwa mimi siwezi patikana, siwezi pandia huko Githurai kutoka Machakos.
Siku moja? Ndio. Okay. Ndio.
So yeye akaniambia atakuja.
Akajitolea mwenyewe kuja.
Eh, nikamwambia mimi nimeshikana, tafadhali tupange siku ingine, lakini yeye ikakuwa tu anasisitiza
Hiyo siku.
hiyo siku.
Okay.
Nikamwambia hakuna shida, wewe kuja.
Okay.
So mimi nikaanza kungojea kutoka asubuhi akuje, ikakuwa hata tuko saa 8 na hajafika. Nikamuuliza bado unakuja? Akaniambia yeye anakuja.
Ehe.
Alifika huku Machakos saa 11.
Saa 11 jioni.
Eh, hata kwanza nilikuwa nimemwambia sina fare, nilikuwa nimemdanganya.
Okay.
Akaniambia haina shida, atakuja tu na fare yake tuonane.
Nitakuja tu. Okay.
Sasa yeye ndiye akakuja hiyo saa 11. Nikamuuliza sasa, umefika Machakos saa 11, utaweza kurudi kweli?
Ehe.
Ha, ikakuwa sasa hata hapo ajibu sana, kama hata hizo story ndio tukakaa.
Kwa hivyo ni kama amejipanga kulala.
Eh, ni kama alikuwa amejipanga kulala, lakini mimi sikuwa nimejipanga kwa sababu kuna kazi nilikuwa naraukia hiyo siku ingine mapema saa 9.
Okay. Yes.
Eh,
Okay.
sasa ikashindikana.
Hebu kidogo nataka nikupate. Mtoto wa Githurai 45. Hebu nikuulize, alipowasili Machakos, nipe taswira, alikuwa amevalia vipi?
Eh, aha.
Maanake umesema kwamba amejaliwa neema, sio?
Amejaliwa na ni mrembo ajabu.
Ehe, alikuwa amevalia vipi mrembo wetu jamani wa Githurai 45?
Alikuwa amevalia dress.
Dress
Eh, hizi za cotton cotton,
ndefu ama fupi?
si ndefu sana na si fupi sana, kwa magoti tu tuseme,
Ya kumshika ama ya kumwachilia chilia?
ya kumshika tu.
Na ikimshika unaona kweli ameumbika.
Ah, ameubika kweli kweli, vile tu nilikuwa naona kwa mtandao kwa hivyo.
Alafu
Alafu sasa ndio nikamwambia Kwa sababu na gari zinatokanga huku mapema, mimi nitamkodishia nyumba alale na mimi niende nikalale mahali nilikuwa naenda nichukuliwe tuende kazi, mimi wa events.
Yes. Okay.
Akaniambia hapana, twende nyumbani.
Okay.
Na unajua mimi sitaki kupeleka mtu nyumbani kama hatujafanya, hatujamwamini kabisa.
Ndio.
Alafu nilikuwa naenda kazi, sikuwa nilale home.
Nakupata kabisa. Sasa ulikuwa hutaki kumwacha pale because haumwamini.
Nilikuwa nataka arudi, lakini yeye hakuwa na hiyo mpango ya kurudi, alikuwa haitaki kabisa.
Okay.
Alafu ilikuwa late sasa, iko karibu saa 1 tumekaa. Tulienda mahali kwa nini, kwa restaurant kukaa hapo.
Na ile bag ambayo alikuwa amebeba ilikuwa ni bag kubwa ama bag ndogo?
Ilikuwa tu bag ndogo.
Okay. Halafu
Sasa ndio akasema haitawezekana kurudi juu kupitia town tena kuteremka mpaka Githurai 45 itakuwa usiku, anaweza ibiwa.
Kweli.
Sawa, nikamwambia mimi nitamkodishia nyumba hapo alale, alafu asubuhi zile gari za mapema apandie nazo.
Okay. Akakataa, akasema anataka kwenda kwako.
Sasa nakatalia kwangu kabisa. Hai, nikashangaa sasa, nikamwambia afanye hivi basi, nitalala na yeye hapo. Juu ile gari inakuja kunichukua ikinipigia simu mimi nitoke nimwache.
Umwache nyumbani.
Nimwache hapo kwa hiyo nyumba, si nyumbani.
Hapo kwa hiyo boarding and lodging. Ilikuwa ya pesa ngapi?
Ilikuwa ya 1500.
1500. Ah, umejaribu ndugu yangu wa kutoka Machakos Alfred. So akakubali eventually?
Alikubali tu, haikuwa na otherwise.
Ukaingia pale ukalipa 1500.
Nikalipa 1500.
Ukatulia na mtoto wa Githurai 45.
Nikatulia na yeye akaenda akakula.
Ehe.
Kwanza unajua nimeendea vitu zangu kwa nyumba ndio nijitayarishe kuenda kazi asubuhi nitoke hapo.
It's true.
Nikapata ashakula. Kuenda kwa restaurant nikamuuliza umetumia pesa ngapi? Ai, nikapata tayari ashalipa.
Oh, alikuwa ashajilipia mwenyewe?
Ashajilipia bana. Sasa unajua nikaanza kushangaa rada.
Huyu mtoto jamani ana miaka mingapi?
Sasa Ako na 22 hivi.
Ala. Na ni mtoto mrembo na anajitegemea, amejileta na fare yake, amekula kwa bili yake.
Kabisa.
Ehe.
Sasa ikabidi tulale.
Ndio.
Na ikuwa na otherwise sasa tukafanya ile kitu.
Kubla hazaklama. Apparatus my brother.
Ilikataa kabisa.
Oh my God. Nil by mouth.
Nilikuwa nimejipanga nazo lakini yule mtoto akakataa kabisa.
Akakataa.
Kabisa.
Na ukakubali, ukamsikia ukakubali.
Akasema atumiangi. Sasa unajua kuna mahali inafikanga sasa huwezi ruka.
Makosa, makosa, makosa.
Mtoto ni mrembo. Sasa kutoka hapo.
Makosa.
Kutoka hapo unajua mimi nimeenda kazi yangu saa 9.
Yes.
Nikamwacha hapo. Asubuhi akanipigia simu akaniambia amepandia kazi.
Okay.
Sasa ikakuwa kutoka hiyo siku.
Yes.
Usiku ananichat tu. Habari. Haki na nikikuwa nimepata mimba haki. Sasa ikakuwa tu tukichat chat lazima aulize hiyo story, anashindia shindia hivyo. Unajua hata mimi sina shughuli sana.
Okay.
Sasa hiyo Saturday sasa. Ilikuwa Tuesday 14th October. Sasa hiyo Saturday ndio alikuwa akaniambia, unajua nilikuwa busy kidogo kwa event. Ikakuwa sasa anaendelea kunichat, ananiambia, ai uko busy sana. Haki wewe ninataka kwenda kupima mimba nijue kama niko nayo mimi nijue venye kutaenda. Saa 8 hivi akaanza kunitumia sasa zile mapicha.
Zile za mimba.
Kaya kama ashapima sasa iko ndani.
Hey!
Tukaongea kidogo lakini nikamwambia hizo siku tatu mimi sidhani kama mimba inaweza testiwa ionekane.
Yes. Okay.
Sasa kutoka hapo nikachanganyikiwa sasa, ndio nilikuwa nataka unisaidie.
All right. Shikilia hapo hapo my brother, usiwe na wasiwasi. Hiyo kazi umenipa ndo kazi ambayo napenda kufanya.
Sawa Mwakideu.
In a short while tutajua kama anakupenda ama anakucheza, okay? Jackie. Hello Jackie. Good morning my dear.
Mm.
Mimi naitwa Alex Mwakideu. Jackie, nakupigia simu kutoka Radio 47. Unasikiliza?
Mm.
Hello Jackie?
Nakusikia.
Oh, unanisikia? Umekasirika kweli kweli. Mbona umenika mamangu jamani. Niko na good news jamani. Hello? Jackie?
Hello? Jackie, ongea nami mami jamani.
Mhm.
Nimetumiwa SMS hapa studio, nikaambiwa nikupigie simu na nikapewa namba yako katika mpango mzima wa Fungua Mwaka, na nikaambiwa nikupatie 5000 shillings ya Fungua Mwaka na Radio 47, na wewe pia umpatie mpenzi wako 5000 shillings ya Fungua Mwaka.
Mm. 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 Mm.
Okay?
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
So mpenzi wako amenitumia SMS, amesema 5000 upate, na we pia umsambazie hiyo 5000 katika Fungua Mwaka na Radio 47.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Unamjua mpenzi wako?
Simjui.
Oh, kwani hauna mpenzi?
Si niko naye.
Uko naye?
Mwenye nashangaa ni nani?
Kwani uko na wangapi Jackie?
Sisi niko na mmoja.
Sasa ndio huyo mmoja tu.
Mm. Amekupia kutoka wapi? Ako Kenya ama ako nje za nje?
Kwani wako yuko wapi?
Sasa mwenye amekupia amekwambia kwa wapi?
Ndo nasema.
Mhm.
Normally what happens eh?
Mm.
Yule mpenzi wako huwa anataka umtaje. Ukimtaja ndio anapata ile 5000 shillings.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Normally that is what happens, my dear.
Mm.
So yuko hapa hata sasa hivi tukiongea anakusikiliza.
Mm.
Anatamani sana kusikia tu ukimtaja ndo ajue kwamba yuko na 5000 shillings.
Mm. Mm.
Na amesema anakuamini na anajua Jackie atamtaja tu yeye.
Mm.
Anakusikiliza sasa hivi. Anaitwa nani?
Sasa una mwenye amekwambia hivyo? Hello.
Jackie, yes.
Hello. Ndo nasemaje? Mwenye amekwambia, mbona mimi mwenyewe niko kwa mpenzi wangu kwa nyumba.
Oh, wewe mwenyewe uko kwako nyumba. Uko na mpenzi wako kwa nyumba?
Sasa mwenye ananiambia hata sielewi sana, labda uniambie ni nani.
Oh, kwa hivyo wewe ni mtu umeolewa.
Mm.
Oh, basi pole jamani kama tumekukosea heshima mama.
Mm.
Kwa hivyo huyu ambaye anakusikiliza hakujui.
Simpe simu, simjui mimi.
Oh, humjui kabisa. Huyo uko naye nyumbani anaitwa nani?
Ya Justus.
Justus.
Mm.
Justus ndio uko naye saizi.
Mm.
So wewe ni bibi ya Justus.
Mm.
Alright, na utatuia radhi eh?
Eh.
Huyu ambaye niko naye anaitwa Alfred. Alfred,
Yes.
wewe ni nini unaingilia ndoa ya watu bwana?
Sikuingilia Mwakideu.
Muongeleshe Jackie.
Hello.
Hello.
Habari?
Salama.
Salama siku.
Poa.
Mbona unasema Justus ndiye ako mtaani?
Alfo.
Yes.
Wewe mwenyewe ni kazi ya kukue ukitoka connect una connect we.
Rada. Rada.
Ni una connect tuliachananga siku gani jamani gai.
Wewe si uliwachwa?
Nilikuwa nataka kuconfirm ile kitu.
Gani nilikuwa kitu kwenda hii. Hizo hizi ni nataka kwenda na huko wewe.
Na ile kitu.
Hakuja kuniambia mani wewe.
Wewe kwenda na huko Alfred. Wewe Alfred.
Semaje?
Wewe usimharibie Jackie.
Zangu asubuhi natoshana hivi.
Jackie.
Mm?
Ulimwacha?
Tuliachananga kitambo gani? Sasa yeye mwenyewe anakuja kuongelea nini hapa?
Oh, ulimwacha kitambo.
Tuliachana, hata yeye mwenyewe anajua tuliachana.
Mbona ulimwacha?
Yeye mwenyewe naye anajua issues. Shinda akisema mambo sijui nini, anajua mashida ni zipi.
Anasema ulimwekelea mimba.
Wewe aenda na gani hiyo?
Haujamwekelea mimba?
Hata hakuna kitu.
Oh, hakuna kitu.
Eh.
Hata hauna mimba?
Mm.
Haujawahi kuwa nayo?
Uh-uh.
Oh.
Acha kushinda wewe. Mtu tuliachananga mwaka gani? Wewe unashinda hapo kusema mimi wewe. Hebu usiniharibie mood asubuhi tafadhali wewe kwanza hata.
Alfred.
Semaje Mwakideu?
Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Sipendi.
La pili,
Sitaki.
La tatu,
Nachukia